Bwana Yesu asifiwe sana. Nakuja tena kwako unayefuata chaneli yetu. Mungu akubariki sana. Naitwa Bishop GRA-US Justin, na natumaini kwamba kipindi hichi kitakuwa ni kipindi cha baraka sana. Endelea kuangalia, na kama ni mara yako ya kwanza usahau kusubscribe, na ukipenda sana video zetu usahau kucomment na kushare pia, ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu. Mungu akubariki sana. Leo nakuja na ujumbe mfupi sana ambao unapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 7 ambao anasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Bado matumaini, bado kuna tumaini. Pamoja na yote unayopitia, bado kuna tumaini. Nakuja niseme na wewe ambao unapitia shida, matatizo, kilio, hujui ufanye nini. Yawezekana kuna mambo ambayo unapitia na yanapelekea uwe mtu wa machozi kila siku, uwe mtu wa kulia, huna furaha. Nakuja nikwambie kwamba hata kama umekata tamaa, jua ni kwamba bado tumaini ipo. Na kama matumaini yako yameisha, nakwambia kwamba kuna mtu ambaye atakujia ili akupe tumaini. Japo umelia vya kutosha, kuna shida, kuna matatizo, mtaji huna, mume ameondoka, mke ameondoka, watoto ndio hivyo tena, unapitia changamoto nyingi. Nakwambia kwamba kuna tumaini ambayo inakujia. Hata kama mti utakuwa umekatwa, hata kama umetolewa kwenye shina ambayo ilikuwa ni chanzo cha baraka yako, hata kama unatolewa sehemu ambayo kulikuwa faraja kwako, ukajikuta kwamba umetolewa, na kuja nikwambie kwamba kuna tumaini inayokujia na italeta tena kicheko kwenye maisha yako. Wacha nitangaze kicheko pale ambapo ulikuwa unalia kwa jina la Yesu. Wacha nitangaze furaha pale ambapo ulikuwa una furaha kwa jina la Yesu. Umepitia changamoto ya kutosha mpaka unakaribia mpaka ujiue, na kuambia usijiue. Kuna mtu ambaye anakuja kukuletea faraja, na huyu mtu anaitwa Yesu wa Nazareti, ambaye ni mti wa uzima. Atakuja kukuletea maji ya uzima na hutakuwa na kiu tena. Hapa hata kama unalia ataleta kicheko, hata kama una kazi atakupa kazi. Ninatangaza neema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Ninatangaza baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.